Taban, kwanza kabisa nini maana ya Shia? Na ikauliza kwamba Uislamu, lakini yeye anafahamu kwanza maana ya Shia ni kitu gani? Qur'an imeeleza neno kuna Shia kwa madhehebu haya yanayojulikana ambayo inakuwa ina te marbuta mwisho, Shi'atun. Pia inajuzu kusema kwamba mfano almadhhabu shi'iyu, shi'iyu kwa nisba, kwa mnasaba ile yeye ya mwisho inakuwa haingii te.
Haya wenye
Aiwa, madhhabun shi'iyun. Tayib, maana madhehebu ya wenye kufuata. Kwa sababu neno Shia, Shi'atun au Shi'un au Sha'a na Shay'a, hizi lugha sasa kauli yeye nataka kujua. Kwa twende kule nataka kujua. Kuna neno shaa au kitendo kinaitwa shaa. Shaa maana yake ni kwamba limeenea au kimeenea, kimetangazika zaidi. Mfano shaa al-khabaru fil madinati, kwamba imeenea habari au taarifa katika mji. Kwa ile shaa pia ina maana ya kuenea, kutandaa zaidi au sema nini, kutanuka ule wigo wa kufahamika jambo fulani. Ewa, au ufuasi fulani. Pia kuna shaa kwa maana ya kufuata. Mfano katika sunna ni tashyi'ul janaza, kufuata jeneza au kusindikiza jeneza. Maana kule kulifuata, linakwenda unalifuata nyuma yake au unalipeleka wewe mwenyewe. Hiyo pia inaitwa ni tashyi', shay'al janaza. Na kuna ishaa. Ishaa ni kueneza habari za uongo katika mji, na shai'a ni habari ya uongo, matukio ambayo si ya kweli, habari feki, fake news. Ninajua wataalamu wa habari zaidi. Sasa kwa jumla ni kwamba madhehebu ya Shia ambao ni watu maarufu wanajulikana katika kwamba wao wanakuwa wana zile intimaat, kwamba zile mapenzi yao yanamili zaidi kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kizazi chao kinachofuatia. Kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha anafuatia Ali ibn Abi Talib, kisha Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Hassan, Hussein, na kushuka chini katika vizazi vyao, watu watano hao: Muhammadun, Aliyun, Fatimatun, Hasan na Hussein. Kwao itikadi yao ndio kwa vile kwamba hao ndio watu bora zaidi kuliko watu wote, na hao ndio watu wa kutawasal nao zaidi na kufanya kadhaa na mengineyo mengi. Sasa pana sababu kubwa kutokezea masuala ya madhehebu mpaka kufikia kwamba kuna Shia, na si dhehebu moja, kuna Shia makundi mengi sana. Madhehebu ya Shia yako zaidi ya 570.
Ala, nilijua 20 na kitu hivi.
Naam. Hapana, yako zaidi ya hayo
Allah.
570, mashuhuri 570 ambao katika vitabu vya tarehe vingi vimeelezea 570 madhhab.
Kwa hiyo inawezekana kweli
Naam. Na baadhi yake hayapo kabisa mpaka hivi sasa, hayapo tena, yashamalizika muda wake.
ala, okay.
Naam. Kisoma kile kitabu kinachoitwa Tarikhu al-Madhahib al-Islamiyya cha Sheikh Muhammad Abu Zahra, pameelezewa mambo mengi ndani yake. Tarikhu al-Madhahib al-Islamiyya. Pia kitabu kinachoitwa kwamba Islam bila madhahib, Islamu bila madhahib cha Dr. Mustafa Shakaa, pia kaelezea mambo mengi ndani yake mule. Wako wao Shia Ismailia, Shia Jaafaria, Shia wako Shia Zaidia, Shia Al-Yazidia, Shia wengi sana. Shia Al-Fatimia, Shia Al-Kadhimia, Shia wako wengi kwa makundi. Mojawapo katika madhehebu ya Shia ilikuwepo zamani. Na kujibu swali lake sasa katika msingi aliouliza kwamba je, ni Waislamu si Waislamu? Taban wako Shia ambao ndio wengi wao ni Waislamu, japokuwa kwamba kuna itikadi zao ni tofauti na itikadi za Ahli Sunna wal Jamaa na madhehebu mengine katika kama vile Ibadhi na Mu'tazila na wengineo katika madhehebu mengine ya Kiislamu. Ziko ikhtilafu katika itikadi, pia katika namna ya kutekeleza baadhi ya ibada fulani. Mfano katika baadhi ya madhehebu ya Shia yalikuwepo zamani kwa inaitwa Shia al-Ghurabia, al-madhhabu Shi'i al-Ghurabi, kwamba wao walikuwa wanaitakidi ya kwamba, maana wanaamini ya kwamba utume hasa ule unabii wa umma huu ilikuwa hastahiki kupewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaamini hivyo wao kwamba ilikuwa Muhammad si nabii hasa wa umati huu, si mtume. Ilikuwa mtume awe ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Lakini Jibril alikosea kushusha wahi, baada ya kumshushia wahi Mtume nani Ali ibn Abi Talib, akakosea Jibril njia, akaenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampa wahi akamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimakosa ya Jibril kakosea kwa itikadi yao hao Shia al-Ghurabia. Kwa hivyo ikafikia hatua ndio wakawa Muhammad ni Rasulullah badala kuwa Ali Rasulullah kwa itikadi yao. Hiyo inamtoa mtu katika mila moja kwa moja, kwa sababu kunasibisha kosa katika wahi peke yake ni kufuru, kwamba malaika huyu alikuwa hajui alichotumwa na Mwenyezi Mungu, kakosea, kaambiwa utume huu mpe huyu, akampa fulani. Maka malaika kwamba alikuwa hakuwa na elimu, hakuwa na akili ya kupambanua mambo,
Kwa ile la ya sunallah haipo ile.
haipo, kwamba kaasi amri ya Mungu. Bali mbaya zaidi, akbaru min dhalik, kubwa kuliko ni hilo zaidi, ni kwamba kwa kuitakidi hivyo tu peke yake pia ni kumtia makosa yule aliyemtuma, yule mjumbe mwenyewe,
Taban.
kwamba mjumbe kakosea alikotumwa, Mungu akawa hajui kama Jibril kakosea kaenda huku. Kwa Mungu pia alikuwa maarifa ya kujua kwamba huyu aliyetuma kakosea, alikuwa Mungu hajui, haoni, hafahamu, au kavumilia dhulma ifanyike, mfano na kutia Mungu katika dhulma Mwenyezi Mungu, au katika ujinga kwamba hakujua Mwenyezi Mungu, kadanganywa na Jibril mpaka leo hii Mwenyezi Mungu hajui maana yake kwamba Jibril alikosea kumpa utume huyu akampa yule mathalan. Hiyo ni kufuru mbaya, yule haina ikhtilafu, ni kufuru. Na wako baadhi yao, yako mengi shaka. Kuna Shia aliyazidia, sio zaidia, aliyazidia, ambao wao wanasema kwamba katika itikadi zao iko misingi ya itikadi zao katika ile silsila ya misingi yao au misingi mikuu ya itikadi. Wao wanaitakidi ya kwamba Ibilisi, huyu Ibilisi tunamjua sisi, Ibilisi huyu tunamjua sisi huyu, kwamba Ibilisi ni kiumbe bora tena mcha Mungu mtiifu mno kuliko hata malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa itikadi hiyo Shia aliyazidia wanasema ya kwamba, yako marefu lakini nafupisha tu kwa katika maelezo. Wanaamini ya kwamba Ibilisi alipokaidi kusujudu kumpa mamkizi ya heshima Nabii Adam, alikuwa sahihi sana kukataa, kwa sababu ilikuwa ni mtihani ule umepimwa malaika wa Mwenyezi Mungu na Ibilisi, yupi atakuwa mtiifu katika amri hiyo. Sasa malaika kwamba kwa itikadi hao, makisika kafanyika vibaya, wasikachukua kipande hichi wakikata kwamba kipande hichi ikakatwa, wanasema Sheikh akasema kwamba malaika hivi.
Kakatwa.
Hapana, watu wachukue ile video kamili hili, wasi kuanzia mwanzo, ibara kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ibara
Kwa itikadi ya hao wanaitwa Shia al-Yazidia, wanasema kwamba malaika wa Allah alipoambiwa kumsujudia Adam, akamsujudia Adam, akafanya makosa, kwa sababu hawakutambua kwamba ule ulikuwa ni mtihani kwao, wanapimwa, je, watafanya shirki watafanya hiyo, watafanya hatofanya shirki? Kwa sababu Ibilisi yeye alikuwa anafahamu kwamba kumsujudia kiumbe wa kawaida ni shirki. Kwa hiyo malaika wao wakawa hawajui, wakamsujudia Adam wakati ni kiumbe yule. Mwenye kusujudiwa ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Fasjudu lillahi waabuduhu. Akatumia aya hiyo. Hawakutumia kwamba sijida maana yake nini hapa, wamechukua kwamba sijida maana yake ibada. Kwa hiyo malaika wakafanya shirki ya kumsujudia Adam ambaye ni kiumbe. Ibilisi akasema hata mimi sikubali msujudie kiumbe huyu, sikubali.
Taban.
Kwa Ibilisi akawa mtiifu kwa kuwa akakataa kumsujudia kiumbe na wale wakawa wakosefu kwa sababu msujudia Adam kiumbe. Kwa malaika wamekuwa washirikina shirki kwa kumsujudia kiumbe, lakini Adam nani huyu Ibilisi akawa mwema kwa kuwa katii amri ya kumsujudia isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu tu.
Tu basi.
Wamegeuza mafumo ilivyokuwa. Sasa hamisi kama hawa wanatoka katika dini. Kwa yako makundi mengi, yani nimechukua mifano michache, lakini katika na bahthi nzima katika swala hili. Maana ni full research katika hili.
Taban.
Nimefanya miaka karibia 15 nyuma, takriban 14 hivi katika swala hili. Sasa hawa wanatoka katika mila. Wako wanaojihusisha liwati.
Taban.
Ipo kauli kama hiyo. Kwa hivyo hayo hayakubaliki. Wako ambao wanaitakidi kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha kuwa ni mzinifu, mchafu.
Taban.
Makosa makubwa sana. Ni ufuska mkubwa. Japo kuwa hatusemi kwamba kufuru moja moja, kufuru shirki. Kwa sababu na ikhtilafu ni maulama katika swala hili. Kwa hivyo tuache hayo. Tuseme kwamba Shia asili yao wao mapenzi yao makubwa yamekwenda katika upande huu zaidi, Na kuwatetea katika njia ya kuwanusuru katika wanavyotakidi wao, manake kwamba watu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile Hassan na Hussein walipouliwa katika makaburi kule Iraki, Karbala na hivi. Kwa jumla kwamba wanaitakidi vile wao, lakini juu ya hayo yote bado kuna mambo ambayo lazima tuyachambue katika kipindi maalum, kwamba lipi hili liko sawa, lipi haliko sawa. Lakini wao ni Waislamu, mithali hawajafanya jambo ambalo linawatoa katika ule Uislamu wao, ni Waislamu. Allahu aalam.
Kwa maana hiyo Sheikh Shaban, kama nimekufahamu vizuri, ni kwamba kundi moja tu na wote kuwaita jina moja ni makosa.
Makosa
Kama nimekufahamu vizuri, ndivyo ilivyo.
hivyo ndivyo ilivyo. Wako makundi tofauti,
Wako makundi tofauti, kwa maana kwamba hili linahitaji research na ilmu ndani yake, ndipo
ewa, ndipo kufafanuliwa kwa uwazi zaidi.
lakini si kwa kujumuisha kwamba wale ni watu wa aina fulani, ni makosa.
Naam, makosa. Na wala kusema kwamba kila Shia Muislam bado pia makosa, kwa sababu wako ambao wana khalifu misingi mikuu ambayo inamtoa katika mila wako, na kuna watu wanajiua kwa mapenzi yake kwa Hassan au kwa Hussein, kwamba na bora ajipige kisu ajichane mwili mpaka anakufa mtu.
Taban. Taban. Shukran sana Sheikh Shaban. Na Hussein, taban, naam.
Ile ni jambo baya, ni uovu mkubwa sana, ufuska, unamtia katika moto ule. Hakuna mapenzi namna ile. Mwisho kabisa katika swala hili kwamba yako mambo vile vile yanahitaji kwamba utulivu katika kuyafahamu. Kwa mtu ambaye atakuwa hana ujuzi wa ndani, basi bora kuyacha hivi yalivyo, asiingilie.
Ya asiingilie. Wala siyashirikie.
Lakum dinukum waliya din, basi wacha wafanye ibada zao, sababu kuna mambo mbali.
Taban.
Kuna watu pia, kuna katika Shia pia kwamba katika kutia udhu wa sala wao miguu hawakoshi, wanafuta tu, wanapangusa miguu tu kwa mikono basi bila kutia maji.
Kama hukumu ya mwenye hofu.
Aiwa, ile hofu au zaidi ya vile, anafuta tu basi, anaingia zake.
Hofu, naam.
Na akisujudu pia hasujudu katika ile sehemu ambayo ilikuwa ndio sehemu ya msikiti katika asili yake, anaweka kijiwe hivi au tishu au kitu fulani, kitambaa, muhimu kwamba ule uso usiguse lile zulia ambalo liko katika msikiti pale au ile ardhi yenyewe.
Kijiwe na moja kwa moja. Na vile vijiwe nasikia vinatoka Maka vile.
Yako mambo kama yale. La, vina historia kubwa vile.
Vina historia kubwa.
Wanaita kwamba vile na turba al-Husainia, kwamba vimechanganywa na vimetengenezwa na kutokana na ule udongo wa kaburi la Hussein bin Ali bin Abi Talib.
Naam. Basi udongo huo Sheikh Shaban
Wa kaburi hilo maki una tani ngapi?
kwa kijiji.
Tani ngapi huo udongo? Taban.
Sheikh Shaban, muda umetupa mkono. Haya masala tusiyaingie. Wache waseme, lakini hakadha madhali sisi hatuna ilmu nayo, tuyawache vivyo hivyo, kwa sababu kuwajumuisha katika group moja ni makosa vile vile. Lakini hakadha maanake kivyo vyote, katika wema na katika ubaya, yote bado Sheikh ametuambia ni makosa.